Jina la Yesu. Basi mtazamaji, nachukua nafasi kukukaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo tunapoanza katika jina la Yesu. Mahala popote ulipo ukitutazama, nachukua nafasi kukukaribisha. Kwa majina ni Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winner Celebration Worship Center, a fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tuinuke juu tunapoinua mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Unastahili sifa Baba wa mbinguni, unastahili utukufu Mungu wa baraka, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako Mfalme mtakatifu, weza wa vyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Bwana, uinuliwe Mfalme, uinuliwe Mfalme, uinuliwe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Wastahili sifa, wastahili utukufu, unastahili heshima Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Tunakushukuru Bwana. Asante Yesu wa baraka, asante Yesu wa baraka. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu,
Unastahili kuabudiwa,
kuabudiwa,
unastahili
unastahili, unastahili wewe, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, unastahili,
unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe, ni nani kama wewe?
unastahili, unastahili kuabudiwa,
Unastahili ewe Yesu,
unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili wewe, pokea sifa zote.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili,
unastahili kuabudiwa,
unastahili wewe.
unastahili.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua kwa kuwa ni mwema. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Naweza pata nafasi ya kuketi. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hiyo ambayo ametupatia ili tukaweze kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Bwana. Basi siku ya leo tunataka kusoma neno katika kitabu cha Isaia 62. Isaia 62, pale ndipo tunataka kukimbia tukaweze kusoma neno letu la siku ya leo. Isaia 62 kuanzia 1. Biblia inasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tunasoma na kitabu kile cha Zaburi 125. Zaburi 125 kuanzia pale tu 1, Biblia inasema ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika kamwe, ambao hautatingizika, wakaa milele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya ni maandiko ya kututia moyo kwa nyakati kama hizi ambazo tunaishi. Tunapaswa kuelewa ya kwamba kanisa linaendelea katika vita, kwa sababu lilianza vita kitambo tangia mwanzo wa kuzaliwa kwa kanisa. Kanisa lilizaliwa kwa vita, kwa sababu shetani amepigana tangia mwanzo kuweza kuzima kanisa la Bwana. Na kanisa ni mimi na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunataja kanisa, tunaongea kuhusu mimi na wewe. Shetani ametafuta utawala wa watu wa Bwana, lakini imekuwa vigumu tangia mwanzo. Na ni wakati wetu sisi tujifunze kama vile waliotutangulia waliweza kushinda, waliweza kufaulu. Walifanya nini wakafaulu? Walifanya nini wakashinda? Na sisi nasi siku ya leo pia tunapaswa pia tujue ni nini ambayo tunapaswa kufanya ili tuweze kufaulu, ili tuweze kushinda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inaanza kutuambia katika kitabu hiki cha Zaburi ya kwamba wale ambao wanamtumainia Bwana, cha kwanza sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza sisi tumeokoka. Na cha pili, wale ambao wameokoka wanapaswa kumtumainia Bwana, wanapaswa kumtazamia Bwana. Na sasa tunaambiwa kwa sababu ya wale ambao wanamtumainia Bwana, Biblia inawafananisha na mlima wa Sayuni. Mlima wa Sayuni ni mlima wa Bwana. Mlima wa Sayuni ni mlima wa Bwana. Huu ni mlima ambao hekalu la hema la Bwana lilikuwa limejengwa pale juu. Kwa hizo nyakati mtu angelikuwa na shida, alikuwa anakimbia katika mlima wa Bwana. Na ndiyo maana tunasikia sana kuhusu mlima wa Bwana, mlima wa Bwana. Katika mlima wa Bwana nitaondoa mauti, katika mlima wa Bwana nitawapanguza machozi, katika mlima wa Bwana nitawafanyia sherehe, katika mlima wa Bwana mauti imemezwa, katika mlima wa Bwana mtafurahia. Ni kwa sababu katika huu mlima wa Bwana kulikuwa na hema ya kutaniko, kulikuwa na hema ambalo wapendwa walikuwa wanaelekea mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukifika watu 15, gate ifungwe na mlango ifungwe, alafu mtu akae nje asaidie wenye wanakuja wangoje kule nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika mlima wa Bwana. Na sasa ndio tunafananishwa na mlima wa Bwana. Kunafananishwa na mlima wa Bwana. Gate ifungwe. Katika jina la Yesu Kristo tunafananishwa na mlima wa Bwana, ya kwamba wanaomtumainia Bwana sasa ni kama ule mlima ambao ulikuwa unapeana matumaini, ni kama ule mlima ambao watu walikuwa wanaukimbilia, ni ule mlima ambao watu walikuwa wanautazamia, ule mlima ambao watu walikuwa wakienda wakilia, wanatoka wakiwa sawa. Huu ni mlima ambao haukuweza kutingizwa kwa jambo lolote. Huu ni mlima ambao haukuweza kutingizwa kwa lolote hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mlima wa nguvu, hata hiyo mlango ifungwe. Ulikuwa ni mlima wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ni mlima wa matumaini. Ulikuwa ni mlima wa ushindi. Ulikuwa ni mlima ambao ulikuwa unaleta mabadiliko katika maisha ya watu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa siku ya leo sisi hatuna huo mlima, lakini tuko na hizo tabia za huo mlima. Bwana asifiwe. Sasa leo tuko na tabia za huo mlima. Hii ni roho siku ya leo. Na leo sasa tunakuja tunaambiwa wale ambao wanamtumainia Bwana ni kama huo mlima wa Bwana, ni kama huo mlima wa Sayuni. Huo ni mlima ambao ulitingizwa lakini haukutingizika. Pengine ni mlima uliochaguliwa kati ya milima yote. Huu ulikuwa ni mlima ambao haungetingizwa na jambo lolote. Ulikuwa mlima ambao hukutingizwa na shida za watu. Watu walienda kule wakiwa na kifo, lakini kifo, roho ya kifo haikuweza kutingiza ule mlima wa Bwana. Watu walienda na machozi, lakini machozi yao haikutingiza mlima wa Bwana. Watu walienda na kilio, lakini kilio chao hakikuweza kutingiza mlima wa Bwana. Watu walienda na huzuni, huzuni wao haukuweza kutingiza mlima wa Bwana. Watu Walienda wakiwa na magonjwa, lakini magonjwa haikuwa na nguvu ya kutingiza mlima wa Bwana. Watu walienda wakiwa na shida, lakini shida zao hazikuweza kutingiza mlima wa Bwana, bali mlima wa Bwana ulitingiza shida zao zikawaondokea. Walioenda na kilio, mlima wa Bwana ulitingiza kilio.